Kusanyiko hili ni kwa ajili ya uzinduzi wa bodi ya ushauri ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea, jambo ambalo Mheshimiwa mgeni rasmi utalifanya. Mbele yako ni wajumbe wa bodi ya ushauri, wapo 6 kati ya 10 ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya tarehe 8 mwezi wa 10 2024 kwa kufuata sera ya afya ya mwaka 2007 kipengele cha 8.2 kinachoelekeza kuwapo kwa chombo cha kisheria cha kusimamia huduma za afya katika ngazi zote, na watahudumu kwa muda wa miaka 3 hadi tarehe 3 ya mwezi wa 9 2027. Aidha, katika mwongozo wa usimamizi wa shughuli za afya katika ngazi ya mkoa wa mwaka 2019 toleo la 3 kipengele cha 3.4 kimeainisha tafasiri rahisi ya bodi ya ushauri wa hospitali za rufaa za mikoa ya kwamba ni mchanganyiko wa watu wenye ujuzi tofauti tofauti ambao wamechaguliwa na kuteuliwa na mamlaka husika kwa ajili ya kusimamia huduma za afya katika hospitali za rufaa za mikoa, ikiwa ni hatua muhimu ya kudumisha uhusiano na jamii iliyopo na uwepo wa uwazi katika utekelezaji wa shughuli za utoaji wa huduma za afya kwa wananchi. Madhumuni makubwa yakiwa ni kuimarisha dhana ya uongozi na utawala bora katika utoaji wa huduma bora za afya na kuimarisha mfumo wa ushirikishwaji wa jamii katika utoaji wa huduma bora. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeboresha miundombinu katika hospitali za rufaa za mikoa kwa kiwango kikubwa. Aidha, kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi 2024 hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma imepokea takriban shilingi bilioni 8 milioni 622 617,123 na senti 60 kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu hiyo. Na katika maboresho hayo, fedha hizi zimetumika katika ujenzi wa jengo la huduma za dharura EMD, ujenzi wa jengo la huduma ya mionzi, jengo la wagonjwa nje OPD linalojengwa Mwenge Mshindo lenye ghorofa moja, nyumba ya mtumishi, jengo la kuchuja damu, jengo la kutengeneza hewa ya oxygen, jengo la kuteketeza taka, ukarabati wa chumba cha wagonjwa wanaohitaji uangalizi wa karibu ICU, ukarabati wa chumba cha tiba masafa, ukarabati wa odi daraja la kwanza, sambamba na usindikaji wa mitambo na mashine za kutolea huduma katika majengo hayo. Miundombinu hii inapatikana katika maeneo haya mawili hapa tulipo na katika eneo la Mwenge Mshindo panapojengwa hospitali mpya ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma.
Nitoe shukrani kwa serikali kupitia Wizara ya Afya ambayo imetuamini mimi na wenzangu tunaounda bodi, imeona tunafaa baada ya kupitia michakato kama tulivyoelezwa jana, wakaona tunafaa kutoa ushauri kwa hospitali yetu ya mkoa na vile vile kusimamia utekelezaji wa majukumu ya hospitali hii.
Mchakato wa bodi ulikuwa ni shirikishi kwa mujibu wa mwongozo wa Wizara ya Afya, na kwa kiasi kikubwa umefanyika katika mkoa wetu kwa kushirikisha ofisi ya mganga mkuu wa mkoa ambayo iko chini ya ofisi ya rasi na mkuu wa mkoa, ambapo baada ya kupropose majina waliyatuma kwa Wizara ya Afya na Mheshimiwa Waziri aliweza kuteua kwa kufuata busara zake. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya jana tulikuwa hapa ambapo wajumbe waliweza kupata mafunzo kwa majukumu yao, lakini pia taratibu za uundwaji, lakini pia kujua mahusiano yao na taasisi mbalimbali zinazowazunguka. Kwa hiyo nipende kuwakumbusha kwamba kwa mafunzo tuliyopata jana ni muhimu wakaweza kuyafuata na kuyazingatia kwa sababu ndio yatakayoweza kuwasaidia hospitali yetu ya Songea kuweza kufanya vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi itakuwa madarakani kwa miaka 3 kama ambavyo jana tuliweza kuona, na watakuwa na jukumu kubwa la kuweza kuishauri hospitali na Mheshimiwa Waziri wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Majukumu jana tuliyasema, mengi ni ya ushauri na kusimamia, lakini pia ulezi. Kwa minajili hiyo naomba niseme nashukuru sana kwa niaba ya Wizara ya Afya, na tuko tayari kusikiliza kwa niaba ya timu nzima, lakini pia niendelee kuwasisitiza kwamba tunaomba tuendelee kushirikiana kwa sababu tunaamini bodi ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo kwa hawa wajumbe kuwa hapa, ina maana ni sauti za wananchi wa Ruvuma zitakuwa zinasikilizwa kupitia bodi wetu.
Hii bodi kwanza ni ya tatu. Bodi ya kwanza ilianzishwa nafikiri kama sio 2016 mwishoni basi ni 2017. Kwa hiyo tulitegemea ikaisha muda 2020 ikaanza nyingine 2023. Kwa hiyo kuna kipindi kama cha mwaka na tulikaa Hatukuwa na bodi. Hili jambo halikuwa na afya sana, na ukizingatia majukumu ya bodi ni ulezi na usimamizi na ushauri. Kwa hiyo sisi kama management ya mkoa tunashukuru wizara kwa kuliharakisha hili jambo. Sasa tumepata bodi ambayo itaweza kuishauri management ya hospitali na kuisimamia, na tunaamini katika kusimamia huko na kuishauri itashirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa ambayo wewe ndio unaiwakilisha. Tunafahamu kwenye mafunzo waliambiwa kwamba watamshauri waziri, lakini waziri naye alikasimu madaraka kwenye ngazi ya mkoa. Kwa hiyo tunaamini watashirikiana na wewe mgeni rasmi ili tuhakikishe hospitali yetu sasa inafanya vizuri. Mganga mfawidhi amesema uwekezaji uliofanyika, wataalamu tuliokuwa nao, tunatakiwa tutoe huduma bora, tufanye retention ya watumishi. Na ukiangalia composition ya hii bodi, tumeangalia wataalamu, kuna wahasibu, kuna wataalamu wa sheria, kuna wataalamu wanaofahamu huduma za afya, na jambo jema zaidi pia tunaye Faza. Kwa hiyo tunaamini bodi yetu pia itazingatia maadili, kwa sababu kazi yetu ya utoaji wa huduma za afya tunafahamu pia ni lazima iwe na watu ambao wana maadili.
Ndugu wajumbe, sera ya afya ya mwaka ya 2007 kipengele namba 8(2) inaeleza uwepo wa chombo hiki kisheria cha kusimamia huduma za afya katika ngazi zote, ikiwemo bodi ya ushauri wa hospitali ya rufaa ya mkoa ambazo zitateuliwa na mamlaka husika zilizokasimiwa madaraka haya. Aidha, katika mwongozo wa usimamizi wa shughuli za afya katika ngazi ya mkoa wa mwaka 2019 toleo namba 3 kipengele namba 3(4) kimeainisha tafsiri rahisi ya bodi ya ushauri wa hospitali ya rufaa ya mkoa kwamba ni mchanganyiko wa watu wenye ujuzi tofauti ambao wamechaguliwa na kuteuliwa na mamlaka husika kwa ajili ya kusimamia huduma za afya katika hospitali ya rufaa, ikiwa ni hatua muhimu ya kudumisha uhusiano wa jamii iliyopo ili uwepo na uwazi utekelezaji wa shughuli za utoaji huduma za afya kwa wananchi. Madhumuni makubwa yakiwa ni kuimarisha dhana ya uongozi na utawala bora katika utoaji wa huduma bora za afya na kuimarisha huduma wa uwakilishi wa jamii katika utoaji wa huduma bora. Ndio mnafahamu transparency ndio pila kubwa katika utawala bora. Kwa hiyo uwepo wenu inaashiria majukumu yenu katika uwazi katika utendaji kazi ya serikali. Ndugu wajumbe wa bodi, bodi za ushauri wa hospitali ya rufaa ni chombo ambacho kimsingi kimeundwa kisheria kwa kuzingatia jeni namba 308 ya mwaka 2014, ambapo ndiyo yenye dhamana ya kutangaza kwenye gazeti la serikali kuhusu uwepo wa bodi ya ushauri wa hospitali na utekelezaji wa majukumu haya. Kwa mchanganyiko huo wa ujuzi, skill mixed, kwa wajumbe wa mliopo katika bodi hii, ni matumaini yangu kuwa pamoja na mambo mengine mtasimamia na kushauri vizuri matumizi sahihi ya rasilimali zilizopo katika hospitali yetu ya rufaa. Mtasimamia ushauri namna nzuri ya matumizi sahihi ya fedha, mtashauri namna nzuri ya hospitali kuzingatia vipaumbele vya utekelezaji wa utoaji huduma za afya kwa wananchi, kupokea na kujadili kwa umakini mkubwa taarifa ya fedha za robo la mwaka na nusu mwaka na zile za mwaka mzima, pamoja na taarifa za utekelezaji wa huduma za afya na kushauri namna nzuri ya upitishaji wa mikataba mbalimbali inayoingiwa na taasisi ili kuweka taasisi katika eneo salama. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeboresha miundombinu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma, na hapa kuna uwekezaji tumeuona zaidi ya shilingi bilioni 8.6 zimetolewa na serikali kuu katika hospitali ya rufaa ya mkoa ili utekelezaji wa ujenzi wa jengo la wagonjwa OPD linalojengwa katika eneo la Mwenge Mshindo, kuboresha wodi ya wagonjwa mahututi, ujenzi wa jengo la mionzi ambalo liko Mwenge Mshindo na limeanza kutumika, nyumba ya watumishi na ununuzi wa vifaa tiba. Deni iliyobaki kwetu ni kusimamia utoaji wa huduma bora kwa wananchi, ambalo kwa sasa ndiyo jukumu letu kubwa, ambapo bodi hii imekasimiwa kusimamia.
Waheshimiwa wajumbe, hospitali ya rufaa mkoa wa Ruvuma imefanya maboresho makubwa katika utoaji wa huduma za afya. Nimesema pale mwanzoni, na wananchi wetu wanaridhika na utoaji wa huduma hizo.